Uchina ya leo inakuwa kwa kasi kubwa kiuchumi kwa sababu nyingi sana, lakini sababu kubwa ni kuwa na mifumo potential ya kisiasa na kiuchumi ambayo inaielezea China ni taifa la aina gani dhidi ya mataifa mengine ya dunia. Hapa miaka ya katikati tumetengeneza taifa la vijana walevi kupindukia, kiasi kwamba pombe imekuwa sehemu ya maisha ya vijana wengi wa Kitanzania. Na hili tusipostuka leo, taifa, kizazi kijacho cha watoto wetu kitaona ulevi ni sehemu ya maisha yao. Tunatokaje kutoka hapo? Tuanze sasa vijana wetu mashuleni kuwaimbisha nyimbo za kizalendo, angalau basi wawe na uzalendo kwa taifa lao. Kuna wakati CCM ilikuja na ahadi za mwanatano. Nadhani sasa wakati umefika wa kutengeneza na kuziimba amri 10 kwa taifa langu. Hii inaweza kuwa moja ya alama kubwa ya Rais Samia Suluhu Hassan katika uongozi wake. Nawaza kuwa labda katika kujenga taifa lenye nidhamu, uzalendo, utii na mshikamano, tunapaswa kuwa na kitu cha namna hii. Namba 1. Nina imani katika taifa langu na Utanzania wangu na kwamba tunaweza kuwa taifa bora duniani tukifanya kazi kwa bidii na maarifa. Kuna wakati CCM ilikuja na ahadi za mwanatano. Nadhani sasa wakati umefika wa kutengeneza na kuziimba amri 10 kwa taifa langu. Hii inaweza kuwa moja ya alama kubwa ya Rais Samia Suluhu Hassan katika uongozi wake. Nawaza kuwa labda katika kujenga taifa lenye nidhamu, uzalendo, utii na mshikamano, tunapaswa kuwa na kitu cha namna hii. Namba 1. 1. Nina imani katika taifa langu na Utanzania wangu na kwamba tunaweza kuwa taifa bora duniani tukifanya kazi kwa bidii na maarifa. Amri ya kwanza ya kuiimba. Nina imani katika taifa langu na Utanzania wangu na kwamba tunaweza kuwa taifa bora duniani tukifanya kazi kwa bidii na maarifa. Amri ya pili. Nitakuwa kijana wa mfano kwa uadilifu, utii, uzalendo kwa kuanzia na familia yangu na taifa langu ili kutimiza malengo ya pamoja ya taifa kabla sijatimiza malengo yangu binafsi. 3. Nitachukia na kupinga rushwa, ubinafsi, wizi, uzembe na kila mara nitajitoa kutumikia taifa langu kupitia elimu yangu, maarifa yangu, imani yangu kwa maslahi ya Watanzania wa rika lote. 4. Kila mara nitasisitiza na kuuishi umoja wa kitaifa, undugu na kuukataa ukabila, udini, ukanda na matabaka kwa lengo la kudumisha mshikamano na umoja katika taifa langu. Namba 5. Nitajitoa kwa viwango vya juu kutetea maslahi ya Tanzania mpaka tone langu la mwisho la damu kwa kuulinda uhuru na mipaka ya taifa, kulinda maslahi ya kiuchumi ya Tanzania pamoja na maslahi ya tamaduni zangu, yaani Utanzania. Namba 6. Sitathubutu kuisema vibaya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wake, wale wa sasa na wastaafu, kwa lengo la kulinda heshima na sura njema ya taifa langu Tanzania. 7. Nitafanya maombi kwa imani yangu kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wake kabla ya kufanya maombi yangu binafsi. 8. Nitajitoa kwa kadiri ya uwezo wangu na kila siku nitawaza ni kitu gani chema niifanyie Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu. Nitajitoa kwa kadiri ya uwezo wangu na kila siku nitawaza ni kitu gani chema nikifanye kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake kwa maendeleo ya nchi na watu wake. 9. Nitakuwa na heshima kwa watu wa rika zote na kulinda maadili na utamaduni wa taifa kwa vitendo vya kupinga vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia, ukatili wa watoto na kulinda haki za walemavu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amri ya 10. Nitakuwa msemaji hodari wa mafanikio na maono ya taifa langu popote nitakapokuwa ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nitajitahidi kujivunia nchi yangu katika viwango vya juu kabisa. Mwandishi wa makala hii ni kijana wa CCM, makamu wa rais wa zamani serikali ya wanafunzi Daruso IJMC, ofisa mwanafunzi chuo cha maofisa wa jeshi Monduli Arusha, mhadhiri msaidizi wa zamani vyuo vikuu vya Sauti Tumaini Iringa, lakini pia ni mtiania ubunge jimbo la Kyela mwaka 2020. Anaitwa George Michael Uledi. Unaweza kumpata kupitia nambari ya simu 0784 15 9968. Mimi naitwa Omar Zongo.